Salama Mheshimiwa Rais, salama sana. Karibu sana. Nashukuru sana. Asante. Asante. Nashukuru.
Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein amesema kuwa kuna kila sababu ya kuendelea kuiunga mkono Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo kwa hivi sasa makao makuu yake yapo Zanzibar, kwa kutambua kuwa asili ya chimbuko la lugha ya Kiswahili ni Zanzibar. Ameeleza kuwa Zanzibar imefarajika kwa kiasi kikubwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kufanya uamuzi wa makusudi wa kuyaweka makao makuu ya kamisheni hiyo Zanzibar, kwani Zanzibar ina historia kubwa ya lugha ya Kiswahili. Amesisitiza kuwa Afrika Mashariki ndio wenye Kiswahili, hivyo ni jambo la busara kuwepo kwa kamisheni hiyo ambayo itaendeleza na kukikuza Kiswahili ili kizidi kuimarika. Dr. Shein amesema kuwa Kiswahili ni lugha tajiri na maarufu sana ulimwenguni, hivyo kuna kila sababu ya kuchukua juhudi za makusudi katika kuhakikisha lugha hiyo inazidi kuimarika na kupata mafanikio makubwa zaidi. Aidha, Dr. Shein ameeleza matumaini yake makubwa ya uongozi wa katibu mtendaji huyo Profesa Simala katika kuiendeleza na kuiongoza kamisheni hiyo muhimu kwa nchi za Afrika ya Mashariki. Sambamba na hayo, Dr. Shein ameeleza haja ya kukiimarisha zaidi Kiswahili pamoja na kukipa hadhi yake katika kukizungumza hasa katika mikutano ikiwemo ya jumuiya hiyo na mingineyo, huku akieleza kusikitishwa kwake na baadhi ya mikutano inayowashirikisha wahusika wengi wa Swahili hapa nchini, lakini huendeshwa kwa lugha ya Kiingereza kwa kisingizio cha udhamini wa mikutano hiyo. Naye katibu mtendaji wa Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Profesa Kenneth Linyani Simala, ametoa shukurani za dhati kwa Dr. Shein kwa juhudi kubwa zilizochukuliwa na serikali yake anayoiongoza kwa kuipokea kamisheni hiyo pamoja na kuipa jengo ambalo kwa sasa ndio makao makuu ya kamisheni hiyo. Kutokana na juhudi hizo za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na zile za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katibu mtendaji huyo ameeleza kuwa mafanikio makubwa yatapatikana katika kukiimarisha Kiswahili kutokana na mashirikiano hayo. Aidha, Profesa Simala amemweleza Dr. Shein kuwa kamisheni hiyo imeweza kukutana na wadau mbalimbali na kuunda mpango mkakati ambao utazinduliwa katika kongamano la Kiswahili la kwanza linalotarajiwa kufanyika Zanzibar. Ameongeza kuwa kongamano hilo linatarajiwa kuwashirikisha wajumbe 150 kutoka nchi wanachama zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na wajumbe kutoka Uturuki, Burundi, DRC Congo, Rwanda, Namibia, wanahabari, wanasiasa na wadau wengine kutoka nchi mbalimbali duniani. Ameeleza kuwa miongoni mwa mambo ambayo wajumbe hao watajifunza ni pamoja na kuijua historia ya Zanzibar na baadaye ripoti itatolewa kwa viongozi wa nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Profesa Simala ametumia fursa hiyo kumweleza Rais Dr. Shein azma ya kongamano hilo la kwanza la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambalo linatarajiwa kufanyika Zanzibar kwa mara ya kwanza kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi ujao. Sambamba na hayo, Profesa Simala amemweleza Dr. Shein miongoni mwa majukumu ya kamisheni hiyo kuwa ni kuwaweka pamoja wadau wa lugha ya Kiswahili, huku akieleza kuwa tayari kwa upande wa nchi za nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki zimeshatambua umuhimu wa lugha ya Kiswahili ikilinganishwa na nchi husika za jumuiya hiyo. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.